إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, usi nafsi wa iyyakum bitaqwallahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Nausia nafsi yangu pamoja na kuhusia nafsi zenu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kufaulu kwa kweli ni wale ambao watakukuwa wanamhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Khutba yetu ya leo katika mimbari hii, napenda kutaja baadhi ya mambo machache ambayo inawezekana itakuwa ni sababu ya kuwatambulisha watu na kuwatambulisha umma kwa ujumla. Mata badaat inhirafu hadhihi al-umma, ni kipindi gani umma wa Kiislamu ulianza kupoteza dira? Kuna baadhi ya maeneo, kuna baadhi ya nukta wanawazuoni wameashiria kwa vidole kwamba eneo hili ndio eneo la mwanzo umma wa Kiislamu ulianza kutoka. Khatu mustaqim, siratu mustaqim ukaanza kutoka taratibu. Makamu ya khutba naweza kufanikiwa kutaja maeneo matatu, maeneo manne makubwa. La siyaman maeneo haya yanalingana na kipindi chetu tulichokuwa nacho. Mata badaat inhirafu hadhihi umma, wapi umma ulianza kutoka katika sehemu nzuri? Kauli ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema, alkhilafa ba'di 30 sana, utawala bora baada yangu mimi utadumu miaka 30. Kisha baada ya miaka 30 Mtume Mwenyezi Mungu akatabiri kuanza kutoka katika manhaju nubuwa, ule utaratibu na sera na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii inaonyesha uongozi bora wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuweza kuandaa kizazi na kizazi na kizazi mpaka miaka 30, alafu baadaye ndio uanze kuchomoza na kuenda katika njia ambayo kidogo itakuwa ni kuteleza kwa umma wa Muhammad alayhi salatu wassalam. Nukta ya mwanzo ambayo wanawazuoni wanaiashiria, ulama tarikh rahimahumullah, qalu awwal inhirafu hadhihi al-umma kana fi janibi siyasi.
Sehemu ya mwanzo umma ulianza kuteleza sehemu ya tawala, uongozi. Pale Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalamu alipoashiria utawala bora utadumu miaka 30, kisha baada hapo akatabiri tawala zitakazokuja. Hii ilikuwa ndio sehemu ya mwanzo wa umma kupoteza mwelekeo janibi siasi. Na ni kosa kubwa kuweza kusema kwamba sehemu ya mwanzo umma uliteleza katika janibu akadi, katika sehemu ya kiitikadi. La, sehemu ya mwanzo uliteleza katika janibi siasi. Na ilikuwaje? Ulikuwa na suwaru wa namadhij wa madhahir, kulikuwa na aina mbalimbali ya tawala hizi Mtume wa Mwenyezi Mungu alizokuwa kazitaja. Sehemu ya mwanzo ilikuwa utawala unakwenda kwa kurithiwa, ya yunsab lilkhilafa, anayekuwa mtu kiutawala anapewa madaraka ya kuongoza dola. Dola chini yake kuna nchi tofauti, kuna idadi ya dual. Bali wanasema ulama tarikh, mtu alikuwa anatawalishwa kupewa dola ya Kiislamu, chini yake kuna nchi sasa hivi karibu 50 mpaka 60. Tuzungumzie dual hizi hapa Tanzania, hapa Uganda, hapa Kenya. La, dola ya Kiislamu ilikuwa pana. Atawalishwa mtu kwa sababu baba yake alikuwa mtawala, anapewa madaraka. Ghairu muahal, hana sifa. Bali ilikwenda katika sura nyingine pia anatawalishwa bado ni mtoto mdogo, lakini kwa sababu ana silsila, baba alikuwa mtawala, hawezi kuja mtu yoyote, hata kama ana sifa za uongozi, ilikuwa hawezi kuwekwa. Umma hapa ukapoteza mwelekeo, na wanasema ilikuwa ndio vyanzo suqutu duali islamia, dola za Kiislamu zikaanguka kwa sababu ya kuwekwa watu ambao walikuwa hawana sifa, na watu wakajengwa hivyo. Mpaka kuna mmoja, mimi napenda na kuwa na makamu ya hutuba kutaja majina ya watu katika kipindi hicho, lakini kabla ya baba kuondoka anamwekea mazingira mtoto, anaitwa waliul ahd. Waliul ahd manake nikiondoka mimi ni huyu hapa, anawekewa mazingira. Wale watu wanakuja sema al-khalifa hadha, mtawala sasa hivi ni huyu hapa. Fa idha halaka hadha fa hadha, ashiriwa mtoto. Akifa baba atatawala huyu hapa mtoto. Waman la yuridu hadha fa hadha, atakimkata utu amkata kichwa. Hadha hadha hizo ya mwisho ni ya kukatwa kichwa ukimkataa mtoto. Al-khalifa lilmuslimin alana hadha, ashiriwa baba. Fa idha halaka hadha fa hadha, akiangamia baba tamchukua mtoto. Waman la yuridu hadha fa hadha. Hii ilikuwa ndio siasa ya baadhi ya viongozi na dua lilislamia, na wala haikuanza mbali, ilianza baada ya kumalizika al-Khilafa ar-Rashida, ambao Mtume alisema kwamba tawala hii zitadumu katika miaka 30. Baada ya hapo ilipoingia daula Umawiya ikaanza kupelekwa tawala kwa kurithiwa. Hii ilikuwa ni sehemu ya mwanzo ya kuteleza umma wa Kiislamu katika janibi siasi. Wakatangulizwa watu umri wao mdogo, diraya ya kuongoza watu ndogo, mpaka wale wengine ambao walikuwa na sifa za uongozi wakatoka, ndio yakaanza mapambano huku na kule. Tunaposoma historia tunakuta kumetokea mapambano sehemu fulani, mapambano sehemu fulani. Kwa sababu gani? Kaekwa mtu hana diraya, hana uwezo wa kuongoza. Wale ambao wana uwezo vipi tutaongozwa na yule? Ikawa ni mapambano ndani ya dola ya Kiislamu wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu watu ambao wana uwezo mkubwa wakiekewa mtu ambaye ana uwezo mdogo, bali mwingine ni mtoto mdogo, inakuwa ni shida kuweza kukubali hali kama hiyo. Kwa leo watukufu wa Islamu, hii ni sehemu moja kubwa sana, na la siyaman tawala yoyote inapokuwa imekaa sehemu fulani alafu ikiwa sio muahal, Haina sifa, haina vigezo. Ndio aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru saa, jambo akipewa mtu ambaye siye, subirini kiama. Na kweli Waislamu kipindi kile kiama kikawashukia kabla ya wakati wake. Sehemu ya pili ambayo tutapenda kuiashiria katika hutuba yetu ya leo, katika maeneo ambayo umma ambayo ilikuwa ni sehemu ya mwanzo ya kuanza kutoka katika hati iliyonyooka, ni ibad alulama arrabbaniyin, kuwaeka mbali wanawazuoni wa kweli, wakaekwa mbali amanasibil hukmi, wakaekwa mbali amakini taathir, wakaekwa mbali na maeneo ambayo wanaweza wakazungumza sauti zao zikafika mbali. Na ndiyo maana hii ni siasa inavyoonekana bado inakuwa ni endelevu. Ulama rabbaniyin, wale ambao walikuwa ni wakweli, hawakuwa na sauti, na wengi kama utasoma historia zao walipitia jela, wengine wakafa majela, wengine mpaka wanafikia katika baadhi ya aqwal. Mojawapo ni Imamu al-Bukhari rahimatullahi alayhi. Imamu al-Bukhari katika dua ya ajabu ambayo kila nikiisoma dua hii mpaka anasema madha fuila bi Imam al-Bukhari rahimahullah, Imam al-Bukhari umefanywa nini? Ama anakaa chini anaomba dua mwezi mtukufu wa Ramadhani, Allahumma qad dhaqat alayya al-ard, Mola wangu ardhi imekuwa finyo, bima rahubat, pamoja ardhi yako ni pana. Allahumma qbidhni ilaik, Allahumma qbidhni ilaik, Mola wangu ni uwe, nataka kufa, Mola wangu ni uwe. Mwanachuoni mkubwa huyu, shida iliyokuwa inampata mpaka akaona afadhali aombe dua ya kufa. Unaposoma masaibi aliyompata kwenye kipindi chake, ndio utaona ulama rabbaniyini walivyokuwa wanavyopata tabu, viongozi walikuwa na majina ya Uislamu. Hii ilikuwa ni sehemu moja kubwa sana. Mwanachuoni unapomweka mbali na jamii, unapomweka mbali na sehemu ya kuathiri watu, lazima patatokea matatizo makubwa. Laula alulamau lasara nnasu kalbahaimi, lau kama si wanawazuoni watu wangekuwa kama vile wanyama. Kwa leo watukufu wa Islamu, sehemu kubwa, sehemu ambayo inaonekana ilikuwa ni mbaya mno, ni kutafuta vichwa ambavyo vilikuwa salama, na ndivyo ilikuwa viwaongoze watu dunia yao, viwaongoze watu akhira yao, vikatafutwa sehemu vikapelekwa. Na hii ni siasa ambayo imetoka mbali. Qala Allahu ta'ala, innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adhilla wakadhalika yaf'alun. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min alayati wa dhikril hakim. Wa aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana fi ahsani taqwim wa faddalahu bi ahsani suratin bit-takrim, thumma salatu wassalam ala an-nabiy alladhi u'tiya jawami'ul kalim wa ala alihi wa ashabihi wat-tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Watukufu katika imani, katika baadhi ya mambo mazito ambayo ni kadhaya za umma na kwa bahati mbaya bado hazijaondoka. Iskat alulama rabbani, kuwanyamazisha, kunyamazishwa wanawazuoni ambao ilikuwa ndio sababu ya kuwaokoa watu, kunyamazishwa kwa aina yoyote unaijua wewe. Siku moja Imamu Nawawi rahmatullahi alayhi kwenye kipindi chake, mmoja katika baadhi ya watawala alifanya aliyoyafanya, Imamu Nawawi akaenda akamgombesha. Basi chuki za yule mtawala, jambo la mwanzo ambaye mtoe katika rawatibi Mtoeni katika mishahara ya wale mashekhe wanaolipwa. Akaambiwa bwana huyu hayumo, huyu alikataa kulipwa mapema, sema ndio maana akawa jeuri. Kwa leo kulikuwa na mashekhe ambao wanaolipwa ndio walikuwa hawana kauli, na idadi ya wanawazuoni mbalimbali walipata kipigo kikubwa. Mojawapo ni Imamu Ahmad rahmatullahi alayhi, Imamu Malik. Hakuna mwanawachuoni mkubwa ambaye ni Rabbani ambaye hakupita jela au hakupata misingio. Wanawazuoni wote wanne hao, Imamu Ahmad na Imamu Ahmad alipigwa sana, alipigwa mpaka amefungwa nyororo za miguuni na za kwenye mikono, hata kukaa kwake ni kwa shida. Anaomba ombi moja la ajabu sana, amwambia yule anayepiga, namuomba mtawala, na maneno yangu ya mwisho nimwambie, hali yangu imekuwa mbaya. Kaambia wanakuomba, hali yangu niliokuwa nayo ni mbaya sana, lakini tu kama nitakufa naomba nizikwe hivi hivi na hizi nyororo na hizi pingu za miguu na za mikono. Na mambo haya mawili nayakusudia niache darsa kwa umma watakaokuja, kwamba kuna watu wamekufa na pingu na haya mambo ya kuishika haki. Niache darsa kwa kizazi kitakachokuja, wajue kwamba hunaka unasu matu ala hadidihim, walikufa wakiwa wamefungwa pingu. Lakini pia kesho nikifufuliwa mbele ya Allah nimwambie Mwenyezi Mungu, nilifungwa hizi pingu kwa sababu ya kadha na kadha na kadha, nikaadhibiwa. Kwa hiyo kulikuwa na siasa kubwa sana ya kuwaweka mbali wanawazuoni wakubwa wa kweli na sehemu za kutamka kauli yao ikafika mbali, na ilikuwa ni sehemu moja na imefanywa na watawala ambao walikuwa wana majina ya Waislamu na ni Waislamu. Na ndio maana tabiri ya Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam huwa haipotei. Jana tulikuwa na muhadhara ambao ulikuwa unazungumzia namna gani unaweza ukauangalia ulimwengu unaokuja kwa kupitia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwani Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam kuna baadhi ya vitu aliviashiria, asema sijaviona lakini vitatokea. Mojawapo akazungumzia baadhi ya tawala ambazo zitakuja kujitokeza, na kweli zikaja zikajitokeza, wenyewe wakasema ngoja, hii ilikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu kama vile anaashiria koloni zitakavyoingia baadhi ya nchi na kutesa watu, aliposema sinfani min ahli nari lam arahuma, thumma qala qaumun mahum siyatun kaadhnabil baqari yadribuna biha an-nas, watakuja watu wana fimbo ndefu kama vile mikia ya ng'ombe, itakuwa wanawapiga watu kwa dhulma. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kuna kila waliokuja wakaanza kufunga na watu gani walikuwa wanatumia bakora kuwachapa watu, lakini Mtume sema sijawaona. Sehemu ya tatu ambayo ilikuwa ni janib ya inhirafu umma, umma kuweza kuteleza na kuanza kuacha mwelekeo uliokuwa ni wasawa, ilikuwa ni janibu ya kiakida. Na hii ilikuja katika dual baada nafikiri kutoka daula al-Umawiya kuanzia kwenye daula al-Abbasiya. Hapa kukaanza mtetereko wa kiitikadi mpaka ikawa viongozi wana munajimun, wale wenye kutazama vitu kwa kutumia ramli. Kuna baadhi ya shuara wametoa baadhi ya beti zao waliposema as-saifu asdaqu ambaa min al-kutubi, kwamba upanga wasema kweli zaidi kuliko vitabu. Ni kwamba kulikuwa na munajimun wenye kutazama ramli walipomwambia Mu'tasim billahi, usitoke vita hivi, muda huu ukitoka tutashindwa. Na Mu'tasim akawa na hasira sana. Kuna mwanamke kafanyiwa uchafu huko, akanadi ya Mu'tasima, akiomba msaada. Akatoka na ule ukelele mmoja katika Uislamu, akamletea Mu'tasim katika makazi yake, akamwambia nimeitika, na akapeleka barua nzito kwa jeshi la Warumi.
Akaambiwa na watazamaji wa ramli kwamba usitoke kipindi hichi, ukitoka utakwenda kupigwa. Akasema nitatoka na nataka nende nikafe shahidi. Walipokwenda Waislamu, waliposhinda, Abu Tammam akaleta beti zake nyingi sana aliposema as-saifu asdaqu anbaa min al-kutubi, upanga umesema kweli zaidi kuliko maneno yenu nyinyi wachawi. Akasifu ushujaa wa watu na upanga zao, bimaana tawala viongozi wakawa wana watu ambao wamewaeka mbele kuwatazamia ulimwengu vile ulivyo, wataalamu wanavyoitwa wenyewe. Wataalamu hawa ambao ni wachawi, kama ndio ambao wamewekwa kwenye ngazi za juu kwenye dola kuangalia vitu vinavyokuwa vinavyopita. Wakikataa wao jambo halifanyiki, wakikubali wao ndio jambo linafanyika. Haya pia ikawa ni sehemu kubwa ya maafa katika umma wa Kiislamu. Mganga, mchawi, kwamba yeye ndio ana kauli katika dola. Unakuta kiongozi anasema kumbe kaamrishwa huko na babu, kaongozwa na mtaalamu, hapa fanya hivi, hapa kataa. Katika baadhi ya mawakifu ya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukimzungumzia Arafa, mtu ambaye anaangalia mambo yaliyojificha kwa kutumia majini, kwa kutumia nyota, kwa kutumia vitu vyote vya falaki hivi, inahesabika ni haramu. Bali hadithi mbili zimekuja za ajabu. Kama utaenda kwa mpiga ramli ukamuuliza jambo, ulipomuuliza hukuamini wala hujamkadhibisha, siku 40 huna sala. Fasalahu an shay, akamuuliza jambo, sala yake haikubaliwi siku 40, kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanawazuoni wameenda mbali sana katika hii hadithi na hii kauli, utashangaa. Asema Mtume Mwenyezi Mungu, fasalahu an shay, akamuuliza kitu chochote. Wanasema hata kama umepotea ilikuwa hafai kuulizwa, sababu kule kumuuliza pia kile ni kitu. Na Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam ametaka asiulizwe chochote. Leo ndo amepewa cheo kikubwa kutazama nchi na kwendaje. Nsiwafiche jamani, siwafiche. Viongozi wengi hata wasiposema, tangu zama hizo mpaka zama zetu, hawa watu wapo, hawa watu wapo. Mimi kuna baadhi ya maeneo tumeanzisha ujenzi na jenga jenga vituo, labda madrasa, labda msikiti. Nafika naambiwa, shekhe, wewe wafanya vitu hivi, je, una babu ambao wanakusimamia nyuma au waja wewe mwenyewe tu? Jambo haliwezekani. Huwezi kujitokeza kwa ni kiongozi afu hauna babu ambaye kakusimamia anakuelekeza. Watawala wa dola ya Kiislamu, na nazungumzia hasa katika kuanzia dola Abbasia, ndio ilidhihiri zaidi ya viongozi kuwaweka munajimun, wenye wanaitwa ni wataalamu, wakawekwa usoni, ikawa ni sababu ya umma kuanza kupotea, kwa sababu hawa ilikuwa watakiwa watengwe, wasisemwe, kwa sababu Mtume wa Mwenyezi Mungu vile kusema sallallahu alaihi wasallam, an shay, akamuuliza jambo, Allah akakasirika, siku 40 huna sala, ikiwa asiulizwe jambo lolote. Leo akapewa nafasi. Sehemu ya nne ambayo inayohesabika ni sehemu mbaya na athari yake inaonekana na ilianza kuonekana la siyama vile vile kuanzia katika daula al-Abbasia. Nukta ya mwanzo janibi siasa ilianzia kuanzia katika daula Umawiya, lakini hizi nyingine utazikuta zimeanza kudhihiri zaidi kuanzia kwenye daula al-Abbasia na kuendelea kudhihiri haraka ya kufanya tarjama ya maendeleo ya nchi mbalimbali kama vile Wafursi na Waroma, kuanza kuchukua thakafa yao bila kuchuja.
Wakajiona watu kipindi kile wamechelewa, wakaanza kubeba thakafa, wakafanya tarjama elimu ambayo inayokuja bila ya kuweza kuchujwa ikaingia katika umma wa Kiislamu. Hapa ikawa ni sababu ya kuchanganya thakafa hizi, mwisho ya yote hata thakafa ya Kiislamu ikaanza kunyonywa, kwa sababu watu walijiona kwamba wana udhaifu fulani na hizi nchi ambazo dola ambazo zimeendelea. Watukufu wa Islamu, kumalizia khutba yangu, kumalizia khutba yetu ya leo, nini Waislamu wafanye kwenye kipindi hichi baada ya kuonekana maafa manne makubwa? Janibi siasi, Waislamu wenyewe walianza huko na wala sio leo, wakawa wanajichagulia tu kwa sababu ya kwamba huyu ni mtoto wa khalifa fulani, lazima awe kiongozi. Lakini sehemu ya pili vile vile walipotoka hapo wakaingia katika kuweza kuangalia kwamba huyu ambaye ameweza kuchaguliwa kawa hana sifa, hana vigezo, akawekwa kwenye dola na akaongoza nchi, ndani yake kuna dual. Nini tufanye katika kipindi kama hichi? Nukta ya mwanzo ambayo ni kubwa, umma wa Kiislamu watakiwa uwatangulize wanawazuoni wao. Wanawazuoni ndio dira. Kuna baadhi ya watu walitaka kupata fitna, lau kama sikupata maneno ya wanawazuoni wangeangamia. Karun alitoka na mavazi yake akawafitini dhuafa imani, watu wenye udhaifu wa imani, wakasema ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hadhin adhim. Fadha tungepata na sisi kama alikuwa Qarun, amepewa nafasi kubwa sana. Wanawazuoni wakawapa nasaha, akamwambia wailakum thawabullahi, thawabu za Mwenyezi Mungu ni bora zaidi hata kuliko mnayo yatamani. Ikawa ni sababu ya kuokoka wale na Qarun, fakhasafna bihi wa bidari al-ardh, tukamzamisha yeye na nyumba yake katika ardhi. Lakini hawa waliokoka kwa sababu ya kupata nasaha za wanawazuoni. Kwa hiyo jambo la mwanzo kubwa ni umma wa Kiislamu kuwazunguka na kukubali kauli za wanawazuoni wao wa kweli. Na sehemu ya pili ambayo ni sehemu kubwa sana ambayo napenda kuiashiria katika hutuba yangu hii, umma kama vile umma wa Kiislamu, pamoja ni jambo ambalo inawezekana litakuwa ni zito kufanyika, lakini si vibaya kulizungumza. Yambaghi al-umma al-islamia an tatawahada fi amriha fi mustaqbaliha. Umma wa Kiislamu unatakiwa uwe na kauli moja katika jambo lake, hapo itakuwa ni sababu ya kuja kutoka. Lakini tukiwa vipande vipande, makundi makundi, basi itakuwa ni sababu ya umma kutokuwa na maamuzi kwa lolote. Nasema kwa lolote. Umma wa Kiislamu una sauti, sauti zake zapotea kwa sababu ya kuwa sauti zile hazipo kwenye sehemu moja, kila mmoja na mtazamo wake. Hata hatuwezi kuwafikiana kwenye jambo zito. Inawezekana tukakhtalifiana katika baadhi ya kadhaya ndogo ndogo, lakini kuna kadhaa zinaitwa ni takriri al-masir, kadhaya nzito. Umma wa Kiislamu unatakiwa utoke na kauli moja. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adhilla wa kadhalika yaf'alun. Inna Allah subhanahu wa ta'ala amarakum bis-salati wa bada faqala inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabiyyi alladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhtika wan nar. Allahumma nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhtika wan nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rudda hadhihi al-umma raddan jamila. Mwenyezi Mungu urejeshe umma katika dini yake uweze kusimama tena upya. Omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala bi asma'il husna wa sifatil ula Mwenyezi Mungu ajalie uchaguzi wetu huu ambao utakaopita, Mwenyezi Mungu ajalie tuwe ndani ya amani kama miaka mingine iliyopita. Ya Rabbal Alamin. Kuomba Mwenyezi Mungu, amani ni kitu kikubwa sana. Na kuomba Allah bi asmaika alhusna wa sifatika alula, katika jumaa hii Mwenyezi Mungu jalia chaguzi hii, yule ambaye atakuwa amepita basi apite salama, na Tanzania na nchi jirani katika nchi za Uislamu wawe wapo ndani ya amani. Waqumu ila salatikum yarhamukumullah.